Mtazamaji wa Reli TV, tupo makao makuu ya shirika la Reli Tanzania ambapo tumepokea ugeni kutoka Uganda. Ni wataalamu hawa wa mambo ya usafirishaji hususan kwenye masuala ya SGR. Wameongozwa na waziri wao wa usafirishaji. Wamekuja moja kwa moja hapa na kufikishwa katika ukumbi wa mikutano wa mkurugenzi kupatiwa historia ya TRC, tulipotoka, tulipo na maendeleo ya TRC hususan kwenye mradi wa SGR. Tumetaka kujua ni lipi ambalo limewafanya viongozi hawa kutoka Uganda kuja moja kwa moja kwenye shirika la Reli Tanzania ili kuongea na viongozi wa TRC.
I'm here to visit our counterpart, the Tanzania Rail Corporation.
Nipo hapa kuwatembelea wenzangu wa shirika la Reli Tanzania.
You know, previously, the East African Community took an idea to develop the standard gauge railway across all East African countries.
Afrika Mashariki ilikuwa na wazo la kuanzisha reli ya kisasa SGR kwa kuunganisha nchi zote za Afrika Mashariki.
It started with, by then was Uganda, Kenya, and Tanzania, but now many have come on board.
Wakati huo ilikuwa ni Uganda, Kenya na Tanzania. Wengine waliingia baadaye.
But you know, most of the commodities, the prices are high.
Bei ya bidhaa inakuwa kubwa kwa sababu ya gharama za usafirishaji, na wakati mwingine mizigo inachukua muda mrefu njiani, na huu ni upotevu wa fedha.
Why? Because there's high cost of transportation of cargo.
Uganda tutaanza ujenzi wa reli ya kisasa hivi karibuni.
And sometimes cargo is delayed on the way. Once it is delayed on the way, that is money being spent.
Mkataba tumeingia na Yapi Markezi.
So Uganda will start with the construction of standard gauge railway very soon.
Tumeona Tanzania na Uganda ni kaka na dada. Wenzetu wana miradi mingi ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
As it happened, the contractor we activate has been doing some good work here, that is Yapi Merkezi.
Hata mwaka jana tulivyokuja na rais kuangalia stesheni moja, tuliona maendeleo ya mradi, na tumekuja kuona ni kwa vipi wenzetu wamepiga hatua hivi.
And we have seen Tanzania previously, and up to now, we are like brothers and sisters.
Walianzaje? Tumeona maendeleo makubwa na mazuri.
They have done quite good number of projects as far as SGR is concerned.
Kuna miradi mingi, mingine ipo 98%, mingine 97%.
Even last year, we visited with our president and we had to visit one of the stations around.
Tumekuja kuona wamefanya vipi na tupate uzoefu, na kuwaomba kuja Uganda ili kutupatia uzoefu.
We have seen a lot of projects that have been worked on. So we came to see how did they arrive at this, how did they start, and how far they have gone.
Wenzetu wameanza miaka 7 iliyopita, wana wataalamu wa kutosha watakaotushauri tuanze vipi, maana kuanza si rahisi.
And we are happy that we have seen the progress is very far.
Pia tumekuja kuona kazi iliyofanywa na Yapi Markezi.
They have gone very far. They have progressed very well.
Je, ni nzuri au ni mbaya?
They have already invested a lot of money. Some of the projects are up to 98%, others 97.
Tuwe na furaha na wao wawe na furaha.
What are these works done by Yapi Merkezi? Are they good? Are they bad?
Hayo ndiyo ambayo wameyaona katika mradi wa SGR Tanzania. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania anasema nini kuhusiana na ujio wa wageni hawa kutoka Uganda na kutupa maelezo ya maendeleo ya mradi wa SGR kwenye madaraja haya yaliyoko hapa Dar es Salaam.
Kwanza tunashukuru kwamba wenzetu wa Uganda wamekuja kwetu. Nafikiri walikuwa na ugeni mrefu sana, wameanzia wizarani kule ambao wamekuwa na nafasi ya kuzungumza na waziri wetu Profesa Mbarawa, lakini wameenda Wizara ya Fedha, wameenda kwa contractor na baadaye wamekuja kwetu. Lakini lengo la safari yote ni kujifunza, kwa sababu Uganda hivi karibuni wenyewe wanategemea kuanza ujenzi wa reli. Kwa hiyo wanajifunza kutoka kwetu yale mazuri tuliyofanya, lakini vile vile kama kuna makosa tuliyofanya wasirudie na wao. Najua sisi ni East Africa, we are brother and sister, tunasaidiana. Kwa hiyo na sisi tuna role hiyo. Ujue kwa mfano sisi wakati tunafanya ujenzi huu, Ethiopia wali play part kubwa sana kutusaidia hapa na Kenya, so tulienda kujifunza Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo na sisi tuna role vile vile ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja kujenga baada ya sisi basi na wao wanafanya mazuri tuliyofanya, lakini kama kuna mistake tulizifanya basi tunawasaidia na wao wasirudie matatizo tuliyonayo. Ndio maana ya ujirani mwema huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri hapo na delegation yake yote wamekuja kujifunza kutoka kwetu, na tumewaahidi kwamba kama walivyoahidiwa kutoka wizarani serikalini, tutashirikiana nao. Kama watahitaji maexpert kutoka Tanzania tutapeleka. Ujenzi sehemu kubwa kama nilivyosema ni kwamba unaendelea katika sehemu tatu, sio mbili tu. Kuna elephant fencing ambayo tunaifanya kule Ngerengere kwa ajili ya elephant, kwa ajili ya tembo. Hiyo ni swala la kiusalama. Kwa mwendo tunaoenda treni kigonga tembo haiwezekani kanini, italeta madhara makubwa. Kwa hiyo kuna elephant fencing wanajenga, wameshaanza ujenzi sasa hivi, lakini tuna overpass tatu hapo katikati. Kuna moja ya Vingunguti, nyingine Nyerere Airport, afu nyingine Banana pale. Kwa hiyo na zenyewe nimeambiwa kwamba ziko 97%. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni kabisa. Kwa ajili ya safety huwezi ukasema kwamba magari yatapita pale juu wakati tunafanya operation. Lazima kuwepo na mahala pa kupita. Kuna ujenzi wa kwenda bandarini na yenyewe nafikiri unaendelea vizuri, tuko asilimia mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 40% kuingia bandarini. Lakini bandarini mainly ni kwa ajili ya mizigo ambao tunategemea kwamba tutaanza safari za mizigo baada ya kufika Dodoma. Kwa hiyo kwa maana ya operation sio kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana kwa maana ya operation zetu ya abiria ambao kutoka Dar es Salaam almost 100% tumeshamaliza, ukiacha vile vivuko. Sehemu kubwa ya ujenzi ni asilimia tunasema 98.14. Hiyo asilimia moja point, almost point nane ni sehemu kubwa ni kuingia bandarini. Lakini kwa maana ya ujenzi mkubwa tumeshamaliza. Tunachosubiria kikubwa sasa hivi ni vichwa vya treni. Vikishaingia vichwa vya treni tutaanza operation immediately.
Maendeleo ni makubwa kwenye mradi wa SGR. Vipande vyote tunaambiwa wapo wakandarasi, na kipande hiki cha kwanza ambacho muda si mrefu kitaanza uendeshaji wake kipo katika hatua nzuri, na madaraja unayaona yamekwenda vizuri. Mtazamaji wa Reli TV, umewasikia wenzetu wa Uganda. Hawa ni majirani zetu ambao tupo nao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, nao wanaanzisha mradi wa SGR. Ni vizuri wamekuja kujifunza kwetu, kwa sababu sisi tumekushaanza, ili tuende pamoja kwa viwango vinavyolingana. Sina la ziada kwa siku ya leo. Mimi ni Othman Idi nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Hadi wakati mwingine, kwaherini.